Naye amekuwa rais, kijana wake na vijana wake wengine ambao pasi na shaka wameonyesha dira ya namna ambavyo Ali Hassan Mwinyi aliwalea watoto wake vema kabisa. Ni watu wa kupigiwa mfano kwa namna mbalimbali, kwa wale ambao wameishi nao, kwa yale ambayo tumekuwa tukiyashuhudia wakiyafanya pia. Asha Haji, tunaendelea kulishuhudia zoezi hili. Amina, nimpe kipaza sauti hiki Amina kutoka ZBC, naye atusimulie yale ambayo alikuwa akiorodhesha, alikuwa akifuatilia na yajayo katika shughuli ya kuaga mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi.
Wanaofuata hivi sasa ni Mama Siti Mwinyi.
Ni kushukuru sana Esero Mafuru kwa ufafanuzi huo ambao umewaeleza watazamaji wa TBC 1 pamoja na wa ZBC. Kinachoendelea hapa ni utaratibu wa kuaga pamoja na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya pili. Kama ambavyo mwenzangu Mafuru ameeleza, mengi yameelezwa hapa kuhusiana na mchango mkubwa ambao ameutoa hayati Ali Hassan Mwinyi. Ni mtoto wa marehemu huyo na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, akiwa ameambatana na mke wake Mama Mariam Mwinyi, nao wakitumia nafasi hii kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wao ama mpendwa wetu marehemu Ali Hassan Mwinyi. Na hapa wanamuombea dua rais wa Zanzibar huyo na mkewe, akiwa ameambatana na ndugu na jamaa wa tayari wametoa heshima na wanaondoka katika eneo hili. Nilikuwa nikijaribu kukueleza mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC sifa mbalimbali ambazo zimetajwa na viongozi kuhusiana na hayati Ali Hassan Mwinyi, kuhusiana na mchango wake mkubwa ambao wameutoa kwa taifa hili. Lakini nikukumbushe tu kwamba Alhaji Ali Hassan Mwinyi jina lake alilopewa na wazazi wake lilijulikana kama mtazamaji ni mjane wa marehemu huyo Mama Siti, akielekea katika eneo la kuaga ambalo limeandaliwa, akienda kutoa heshima zake za mwisho naye kwa ajili ya kumwombea mpendwa wake ili aweze kulala mahali pema peponi. Anamwombea dua. Kwa hakika tunasema sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, na hivyo basi tunapaswa kujia.